Zaka za kazi. Ah, suti imekaa mahala pake. Hongera.
Asante sana.
Ulijipanga. Eh?
Asante sana.
Mbona cheko lako kama kuna kitu ndani yake hivi?
Ndani ya cheko
Ndani ya cheko yani kama kuna kitu kimejificha hivi.
hamna kitu ndani.
Hamna kitu.
Hamna kitu.
Bwana, ilikuchukua muda gani mpaka kuandaa hii outfit ya leo?
Du. Kwani si una mimi kanaendelea mke wangu wala sijaandaa mimi. Kwa mke wangu hongera sana bwana, watu wamependa huko na kusifia.
Binafsi nimependa. Yaani nilivyokuona tu nikasema Zaka kawaka leo, kapendeza kweli kweli. Ulijua unakuja ya kutinga makundi?
Nilikuwa natarajia kwa asilimia fulani kwa sababu tulikuwa tayari tuna advantage ya ushindi wa mechi ya kwanza. Kwa hiyo nilikuwa naamini kwamba tunaweza tukalinda ushindi wetu na tukafuzu. Kwa hiyo asilimia 60 nilikuwa naipa timu yangu kwa leo. 40 naziacha mpira uamue. Zile 60 zangu zimenilipa, tuko makundi.
Sawa, tuambie kwa maana ya KMKM wamewapa ushindani wa namna gani kuanzia mechi ya kwanza mpaka hii ya leo?
Mkubwa sana. Ni kwamba tu kwa sababu unaangalia scoreboard basi unajua Azam ameshinda 9 in aggregate. Lakini mechi ilikuwa ngumu. Yani tie mechi zote mbili kwa ujumla. Wachezaji wanasema mechi ilikuwa ngumu, na wao walikuwa wanaona uwanjani, wana appreciate kile ambacho KMKM wamekifanya. Imekuwa tu tumefunga. Unajua siku ya kufunga magoli mengi unafunga tu. Hizi mechi za kawaida hata mechi inaisha bila bila kwa mfano, au timu fulani imeshinda 1-0, hii nyingine imepoteza. Ukianza kuangalia nafasi zilizopatikana, unaweza kukuta kuna watu wangefunga goli 10 hiyo mechi. Nafasi ambazo za kumalizia na potential chances. Yaani unaweza kupata mpira mtu mko katikati ya uwanja, mnawashambulia wapinzani wenu, nyinyi mko watatu, alafu wale beki mmoja. Alafu mtu mwenye mpira anapiga pasi mbaya, mpira umetoka nje. Ile ilikuwa nafasi ya goli, unafahamu. Sasa hivi vitu vyote ukivijumlisha kwenye mechi viko vingi sana vinatokea. Sasa kama haviwi magoli kwa siku hiyo ni bahati mbaya. Kuna siku vitakuwa ndo kama hivi. Lakini sio kwa maana kwamba tuliwazidi pakubwa sana. Kuna siku nyingine sisi hizo mechi ambazo tulikuwa tunatolewa huko nyuma, tulikuwa tunapata nafasi nyingi kama hizi, tunapiga nje, nafanya nini, nafanya ile. Na kwa hivyo kwa leo imekuwa bahati, tunashukuru.
Kwa kuangalia ni kitu gani ambacho kimeongezeka ndani ya Azam FC, kwa sababu leo imekuwa ni furaha kwa wana Azam na wapenda soka kiujumla.
Kimeongezeka hatua ya makundi, kitu ambacho hatukuwahi kuwa nacho. Kwa hiyo tumefikia, ni kitu ambacho kimeongezeka kwenye timu yetu, kwenye klabu yetu, katika historia, ni kitu kizuri kwetu.
Imekuwa ni faraja kiasi gani?
Haipimiki na kwanza nadhani kuna maswali yatapungua. Kuna doubts zitapungua kwetu sisi.
Ambazo
Watu walikuwa wanatilia shaka Azam, sijui Azam hivi, sijui Azam wanakuwa nini, sijui wanafanya nini, Azam inafeli sana kimataifa, sijui nini. Sisi tumeanza kushiriki mashindano ya kimataifa mwaka 2013. Hadi sasa ni miaka 12 tu iliyopita. Nadhani 12 tu iliyopita kama sihesabu vizuri. 2013 mpaka 2025, miaka kama 12 hivi. Inaweza kama mingi, lakini kuna watu wameshiriki mashindano ya kimataifa miaka 25 walikuwa hawajafika hatua ya makundi. Wamekaa miaka 25 na wakaja wakafuzu kwenye uwanja huu. Lakini sisi tunapozungumza miaka 13 utadhani tumeua. Unafahamu? Kwa hiyo watu walikuwa wanatuhuzunisha, walikuwa hawatutendei haki. Sisi umri wetu wa klabu tangu imeanza mpaka sasa, jumlisha na madaraja yote ya chini yote jumla ni miaka 21. Watu walikaa miaka 25 wako ligi kuu na wanakuwa mabingwa wa Tanzania. Miaka 25 haja kufuzu hatua ya makundi. Sasa unadhani tulikuwa tunatendewa haki? Lakini sasa lazima uwe na kitu kwanza cha mkononi cha kubishia. Sasa tulikuwa hatuna hicho kitu. So tumekipata hiki, waje sasa. Sasa waje.
kwamba unawaita waje.
Waje tuwape mafact kwamba Azam FC ndio timu ya kwanza Tanzania kuingia hatua ya makundi ikiwa kwenye uwanja wake. Sio wapangaji, sio kwa baba, sio ukweni, kwake, yani kwake. Yani kama kijana ambaye kaenda kuoa, kaenda kuchukua nyumba yake kuna mkewe. Sio mtu kaoa afa anakaa kwa baba. Kwa hiyo Azam FC imefuzu leo, imeingia hatua ya makundi katika uwanja wake yenyewe, yani Azam FC yenyewe. Unafahamu eh? Nitafutie timu yote Tanzania. Nakupa milioni 10. Kama sina atakupa Mangungu. Kama sina ni mzee wangu atakupa Mangungu milioni 10.
Mbona nipe Mangungu sasa? Kwa nini Mangungu?
Ukipata timu ambayo ilifuzu hatua ya makundi Tanzania kwenye uwanja wake zaidi ya Azam FC, Mangungu atakupa milioni 10. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, uwanja wetu wa Azam Complex hadi leo unakuwa umepeleka hatua makundi timu tano. Timu tano kupitia uwanja huu.
Tuweke sawa.
Timu nne, sorry, timu nne.
zimeshaingia hatua makundi kupitia uwanja huu.
Tukumbushe.
Na kama Singida wataingia kesho hatua makundi, itakuwa timu ya 5. Afrika hakuna uwanja wowote uliopeleka timu kwenye hatua makundi, timu nyingi kiasi hicho kwenye hatua makundi, timu nyingi kiasi hicho. Azam FC tumekuja leo tumeingia hatua makundi. Yanga aliingia hatua makundi hapa baada ya miaka 25 alikuja kuingia hatua makundi hapa Champions League eh. Simba aliingia hatua makundi hapa. Namungo aliingia hatua makundi katika uwanja huu. Timu ngapi hizo?
4 hizo.
Azam, Yanga, Simba na Namungo. Ngapi? Tunaombea kwa Mwenyezi Mungu Singida kesho nao waingie hatua makundi. Itakuwa timu ngapi hizo?
Ya 5.
Nitafutie uwanja wowote Afrika ambao timu 5 zimeutumia kuingia hatua makundi. Mangungu atakupa milioni 10.
Hapo bado naendelea kuwa na swali, kwa nini Mangungu mwenyekiti wa Simba Sports Club?
Ngapi hizo?
Itakuwa 5
Nasema itakuwa milioni ngapi hizo jumla?
milioni tukipiga 5 5.
Nitazokupa 10 sio 5. Nakwambia hivi, kwanza nitafutie timu Tanzania iliyoingia hatua ya makundi kwenye uwanja wake zaidi ya Azam FC.
Hiyo milioni 10 ya kwanza.
Mangungu atakupa. Nitafutie uwanja Afrika ambao timu 5 tofauti zimeutumia kuingia hatua makundi. Mangungu atakupa milioni.
Milioni 20 na kwa jumla hapo.
Ukipata 20 utafanyia nini? Utafanyia nini?
Nitawekeza zaidi Kishaitv.
Umetisha.
Sasa bwana, hebu tupate muda kidogo tumzungumzie yule kitambala bora. Yule kitambala bora ana balaa.
Watamzungumzia wachambuzi. Kamuulize Anto nani yule mtoto?
Yupi?
Kuna mchambuzi mmoja wa Bongo FM yuko na Irene. Mdogo wangu mmoja jina lake limenitoka hapa, Chisano. Chisano. Kamuulize Chisano kuhusu kitambala bora. Anamjua vizuri sana atakwambia.
Na anamuelewa zaidi.
Anamuelewa vizuri sana atakwambia.
Ila Azam FC huwa mnabahatika kupata ma striker ambao wamekwenda hewani na wana mabodi, wana nguvu kweli kweli. Scout wenu anafanya kazi nzuri.
Kamwambia hayo maneno Chisano. Kamwambia maneno Chisano.
Kwa hiyo ndo anamuelewa zaidi.
Yeye ndo anaelewa zaidi.
Lakini kwa babu Zaka wewe?
Atasema yeye, mimi sisemi. Yeye atasema. Mimi sasa hivi nafurahia tu, nafikiri nasema nini tena, nafurahia tu.
Leo ni raha tu hapa, champagne kwa sana.
Ni raha tu, raha tu ndani ya game is. Macho, unajua hii ngoma? Ah, wewe hujui raha tu bwana. Ni raha tu, raha tu ndani ya game, wasilali macho juu. Yote atimilike ndani ya muda huu. Bwana, muda bado unaruhusu. Awe bwana, watu hawa, watu hey. Hey ndinga MT hey. Ah, wewe bwana acha bwana, siku nyingi sana.
Msanii yumo au tumepigwa?
Hapa sio mimi, hii ni ngoma ya AY.
Hebu tuende tuone.
Watu ha, watu hey. Hey ndinga bado MT hey lete zigo stay nendoka ghetto fabulous njoo weturuke itembe mineri laga tustuke. Unajua hiyo? Ah, hey, acha.
Sema msanii Zaka mnaye. Huyo aloimba ngoma Azam.
Yupo hapa na atapiga ata perform hapa muda si mrefu. Hapa tunakesha leo sisi.
Performances zinaendelea.
Ah, sisi tunakesha hapa.
Mmejipanga.
Yule mtu bwana katoka Mafinga.
Msanii kutoka Mafinga yule.
Msanii kutoka Mafinga.
Mlifahamiana naye vipi?
Tulitoa challenge tu, watu mtandao, watu mashabiki watunge wimbo, wakatunga wale jamaa. Wakatutumia. Wimbo bwana vipi? Wimbo wenu mzuri bwana. Sisi tuko Mafinga hapa na tunakuja sasa hivi, tuko kwenye basi tunakuja. He?
Waambia wimbo mzuri tu hapo kwenye basi.
Njiani wanakuja. Shara kwake anaitwa Cipro. Na kweli msanii mzuri. Nadhani dunia iko hajamtambua, itamtambua kutoka sasa. Ya msanii mzuri sana.
Na bila shaka ameokota za kutosha.
Amefanyia kwa mapenzi tu, wala hajauza wimbo wala haja nini. Yaani yeye kafanyia mapenzi yake, tukaja kaimba, imetosha, kafurahi. Yaani raha anayoipata kwenye hiyo, kwa sababu ni kama alitabiri. Na alitabiri ushindi mnono na umekuwa. Unadhani yeye mwenyewe anafurahi kwa kiasi gani? Inatosha, inamtosha kwenye hilo.
Natamani mfanye paredi. Kwa inawezekana mngefanya.
Hashimu Ibwe anaipanga hiyo. Hiyo anasimamia Hashimu.
Mnapanga paredi?
Hashimu Ibwe anaipanga nani? Si umeona mashampeni hapa wewe umeshakuona champagne Tanzania zilikuwa champagne ngapi hapa?
Zilikuwa nyingi kweli yani.
800,000. Champagne 800,000.
Champagne 800,000.
Wewe hujahesabu? Hujahesabu?
Kama nyingi sana.
Hujahesabu wewe?
Sikuhesabu.
Ah, sasa hapo ndo unafeli. Unafeli. Champagne zilikuwepo hapa, tulikuwa na pop champagne. Una pop champagne sema.
Una pop champagne.
Umetisha, wewe ni mtu mbaya.
Unaziombea zile timu zingine ziweze kutenga hatua makundi.
Mwenyezi Mungu, leo Azam FC tumeingia hatua makundi, jambo zuri sana kwa umoja wetu kama Watanzania. Sisi Azam FC, ndugu zetu KMKM, Watanzania wenzetu, tuungane kuwaombea Watanzania wengine kesho na kesho kutwa, kwa pamoja Tanzania iingie hatua makundi, alafu tarehe 29 tukatiki. Yaani hivyo vitu vya muhimu sana. Leo tukalale vizuri, tuamke asubuhi kesho twende tukashangilie wenzetu wanaocheza, Watanzania wenzetu. Kesho kuna Yanga na Singida.
Baada ya hapo kesho kutwa anacheza Simba. Tuungane kwa pamoja kama Watanzania. Tanzania ingia hatua makundi. Tukitoka hapo tusubiri tarehe 29 tukatiki.
Kwenye milioni 45 wewe unazo zako pale?
Hapana, zile za wachezaji. Zile za wachezaji, zile za wachezaji. Ya mama anatoa kwa nani?
Wachezaji.
Wachezaji ya. Na sisi kazi yetu ni kusimamia kama wachezaji wanazipata zile.
Mgonge.
Somo la Msigwa kaja hapa.
Nimemuona.
Wachezaji walimkalia kooni kila siku, bibi wewe bwana, huyu bwana mimi nampigia simu Msigwa wewe. Wataniua bwana.
Wachezaji ndio walikuwa wanakuambia upige simu.
Hela za Zanzibar zile. Hela zetu. Bwana ndugu wangu Msigwa vipi bwana? Nakuja mimi zipo, sio na wasiwasi. Bwana mimi hamna wasiwasi, mama hana mbambamba. Bwana sisi tukapata hela zetu bwana. Nakuja kesho. Mwisho jana. Jana tulikuwa kwa Ashimuibu alikuwa kwenye kipindi, kampigia simu. Bwana vipi? Akasema naleta kesho mzigo andaeni. Kaja na mzigo mkubwa kwa umebaki. Hizi tisa, hizi saba zimepatikana hapa lakini hela zimebaki. Zilikuwa hela nyingi sana. Mama hana mbambamba. Anaweka mzigo, anatia hela. Anatia nini?
Anatia hela.
Sasampa, tia sasampa. Mama mbaya sana.